Celebrity gani ambaye unatamani kuanza naye mazoezi? Yaani unaona kabisa huyu nikimshika hata kazi zake za kimziki atafanya vizuri, kama ni mwigizaji atafanya vizuri, unahisi kabisa unaweza ukamwongezea kitu.
Kwanza natamani kufanya kazi na Rayvanny. Rayvanny nilikuwa namtafuta ili niongee naye nimtrain, lakini kupata channel hiyo imenishinda. Lakini nilikuwa natamani nikae naye niwe trainer wake.
Kwanza Rayvanny watu wengi huwaga wanamsema vibaya kwenye swala la muonekano. Ule mwili una tatizo gani? Ukipata nafasi ya kumtrain ni kitu gani na kitu gani ambacho utakigusa kwa mara ya kwanza?
Rayvanny hana tatizo lolote, sema kwamba hajapata mtu ambaye atamsimamia mazoezi kwa wakati. Lakini akipata mtu anamuelekeza kwa wakati na anampangia aina ya mazoezi na aina ya chakula, atakaa vizuri sana. Kwanza
Anaweza kawa na six pack kama Diamond.
anatisha. Kwanza mwili wake na Diamond. Diamond ana mwili fulani. Unajua kuna mwili tofauti.
Okay.
Diamond ana mwili kavu. Rayvanny ana mwili ya nyama. Maana ukigenki na yule Rayvanny vizuri, anakata sana kuliko Diamond. Na ana mwili muonekano mzuri kuliko Diamond. Kwa sababu mimi mwalimu najua.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Celebrity gani ambaye unatamani kuanza naye mazoezi? Yaani unaona kabisa huyu nikimshika hata kazi zake za kimziki atafanya vizuri, kama ni mwigizaji atafanya vizuri, unahisi kabisa unaweza ukamwongezea kitu.
Kwanza natamani kufanya kazi na Rayvanny. Rayvanny nilikuwa namtafuta ili niongee naye nimtrain, lakini kupata channel hiyo imenishinda. Lakini nilikuwa natamani nikae naye niwe trainer wake.
Kwanza Rayvanny watu wengi huwaga wanamsema vibaya kwenye swala la muonekano. Ule mwili una tatizo gani? Ukipata nafasi ya kumtrain ni kitu gani na kitu gani ambacho utakigusa kwa mara ya kwanza?
Rayvanny hana tatizo lolote, sema kwamba hajapata mtu ambaye atamsimamia mazoezi kwa wakati. Lakini akipata mtu anamuelekeza kwa wakati na anampangia aina ya mazoezi na aina ya chakula, atakaa vizuri sana. Kwanza
Anaweza kawa na six pack kama Diamond.
anatisha. Kwanza mwili wake na Diamond. Diamond ana mwili fulani. Unajua kuna mwili tofauti.
Okay.
Diamond ana mwili kavu. Rayvanny ana mwili ya nyama. Maana ukigenki na yule Rayvanny vizuri, anakata sana kuliko Diamond. Na ana mwili muonekano mzuri kuliko Diamond. Kwa sababu mimi mwalimu najua. Kwa sababu ana mwili nzuri tofauti kabisa. Mimi na mambo mawili. Mimi tena na muda mrefu sana leseni kila kitu. Na pia napenda kuwaita wale ambao wana ugonjwa wa kupooza mwili.
Ah, okay.
Mtu ambaye amepooza mwili, yani paralyze. Kama hajarogwa mimi namrudisha hali yake inakuwa sawa.
Okay.
Nashangaa kuna msechu ile alienda nje kutoa puto, kuweka puto zile. Asiweke puto, afanye mazoezi, ajitolee kufanya mazoezi. Waache kwenda nje. Sisi tupo kwa ajili yao. Waje achukue tena, amsaidie, amwelekeze jinsi ya kufanya. Mtu anakuwa na gang muda kwa muda mchache. Kutoa kwenda puto wekewe nini wakati utumbo, baadaye inakuletea matatizo baadaye.
Wakati anaweza kapiga mazoezi tu kawaida na akawa fresh.
Anafanya na akagengi vizuri sana kuliko kwenda nje kutoa gharama, kuputu weke si nini. Zile haisaidii, zile inaharibu mwili.
Kuna baadhi ya watu ambao maybe unaweza ukadufungua macho kidogo. Kuna baadhi ya watu wanapiga mazoezi sana, alafu unaona kabisa wanafumuka, wanakuwa na miili inayotamanisha, alafu baada ya muda, mzee wangu, mwili unarudi kama ulivyokuwa, alafu unapitiliza. Ile huwaga inasababishwa na nini?
Sawa, unajua kuna mazoezi, kuna wengine wanatumia protein. Lakini kuna protein ambayo tunatumia Afrika huko tofauti na Ulaya. Kwa sababu kuna mtu anakuzia protein ambayo sio halali. Na wengi wanapenda kuonekana faster kuliko kufanya mazoezi. Mwingine anataka gang kwa muda mchache, ale protein zinini, achanganyie protein. Ibidi ufuate program ya mwalimu wako. Bwana, mimi mwalimu wangu nataka hiki, mimi shida yangu hiki na hiki. Na kupangia vizuri ratiba yako na kuandalia msosi, kula hivi. Kuna kitu moja. Kuna watu wanapenda kula wali usiku kwenda kulala. Ile kitu mimi nakataa. Mtu anakula wali nusu saa aenda kulala, haifanyi kazi tumboni. Kwa sababu unakuta wali inabaki sagane tumboni, inakaa muda mwingi. Ndio maana wengi wanakuwa na kitambi, Mwili unakuwa kubwa bila tatizo. Alafu aache kula chips nani chips kuku ya kisasa hizi ambayo sio nzuri.
Waga sio nzuri.
Ibidi ule vile nyama nyeupe, samaki zile na protein inasaidia sana.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Tumeona wasanii wengi wameanza gym kwa kiasi kikubwa sana. Mwili wa Konde unauonaje maendeleo yake kwenye ulimwengu wa gym?
Mwili wa Konde mara ya kwanza alikuwa bonge sana. Lakini kuna baadhi naona washauri wake alimshauri vizuri. Akamshauri kupunguza mwili kwa sababu kunaonekana aliachia mwili sana na mwili wake ilimzidi. Sasa kidogo at least naona sasa hivi yuko vizuri. Amerudi kwenye hali yake vizuri.
Kitu gani Konde aongeze pale ili apate sex body kama za kwenu?
Konde mimi namshauri afanye zoezi ya diet sana, kukimbia kidogo, cardio zile afanye. Afu unajua kuna watu wapengine wanapenda kupiga tumbo, lakini kuna style ya kupiga tumbo ili ukate vizuri.
Bwana has_billion, nadhani unapata madini mengi sana kutoka kwa Salim Trainer hapa. Tuko ni VIP Gym maeneo ya Kinondoni.
Iko Kinondoni VIP Gym na pamoja na wakaribisha sana.
Hebu niambie kwanza, kwenye gharama mtu akitaka kuja, gharama zao zikoje?
Gharama gym kitegemea na kama mimi ukiniita mimi nitabaliana na wewe. Bwana kwa mwezi au kwa siku, hata ukiwa ofisini kwako na kuja na kutrain vizuri, ukiwa nyumbani kwenye gari yako, kutoka kwenye gari yako na kuja kutrain kwenye bichi, niko tayari kutrain wewe.
Unaweza kumfuata maeneo ambayo yeye anapatikana.
Ya popote pale na kufuata vizuri na kupa mazoezi ninavyotaka, hata nyumbani kwako, hata ofisini. Hata ukiwa wapi, wewe nipigie simu na kuja na kutrain.
Bwana has_billion, nadhani umesikia labda tu ningetamani kujua watakupataje kiurahisi zaidi, wale ambao wamekutazama na wangetamani pia kuja kufanya kazi na wewe.
Haya sana. Nashukuru sana. Namba yangu ni 07 48 49 71 42. Salum Trainer.
Okay. Na kwenye mitandao ya kijamii nadhani wewe kwa sababu ni kijana, Instagram na sehemu zingine najua unatumia sana.
Kwenye mara ya kwanza nilikuwa natumia jina langu Michel Nelly. Lakini baada ya kubadilisha dini sasa hivi naitwa Salum Martin.
Mzee wangu baridi.
Ila ukiandika Michel Nelly kwenye Instagram 12 utaniona mambo zangu kwenye kwa sababu bado natumia Instagram yangu ile ya mwanzo, kwa sababu sasa hivi ni change dini kidogo.
Bwana has_billion, nadhani umemsikia Michel ama Salum ana majina kama yote. By the way ni trainer ambaye binafsi nimelazimika kumtafuta baada ya kuona baadhi ya mazoezi ambayo amekuwa akiyafanya. Bwana, shukrani sana Salum.
Asante sana mheshimiwa.
Nitakutafuta next time kwa ajili ya kupiga exclusive interview nyingine.
Asante, God bless you.
Big up. Mwana has_billion, nitamtafuta kwa ajili ya interview nyingine tena. So endelea kuwa sehemu ya HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike